Karibuni katika uchambuzi huu wa kiintelijensia ambao unatarajia utakuwa mfupi, unaohusu tukio la ajali ya moto ambalo limetokea katika soko la Kariakoo, soko kuu la Kariakoo jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa taarifa, tukio hilo, ajali hiyo ya moto ilianza majira ya saa 3:30 usiku na hadi wakati huu ambapo ni saa 7:03 kwa saa za hapa Uingereza, ambayo ni sawa na saa 9 na dakika 3 kwa saa za Tanzania, bado moto huu haujadhibitiwa kamili. Nimepata taarifa hiyo kupitia kwenye mitandao ya kijamii kwamba vikosi vya uokoaji, kikosi cha zimamoto bado kinaendelea na jitihada za kuzima moto huo. Sasa moja ya vitu vilivyofahamika mapema ni kwamba taarifa za moto zilipopatikana, vikosi vya uokoaji vilichelewa kufika eneo la tukio, na hili limekuwa ni tatizo la muda mrefu. Ndugu zetu wa zimamoto mara nyingi wamekuwa wakilaumiwa kuwa wanachelewa kufika eneo la tukio, lakini pia taarifa za awali zilizopatikana kutoka eneo la tukio zilibainisha kwamba hata watu wa zimamoto walipowasili bado kulikuwa na changamoto ya maji, kwamba magari yalifika pale lakini yalikuwa hayana maji. Hili ni swala ambalo linatakiwa kupewa uzito stahili kwa sababu kujiandaa kupambana na majanga ni kitu cha muhimu sana, na kwa kiasi kikubwa Tanzania yetu imekuwa kama inasalimika kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Kweli inabidi tumtegemee Mungu katika kila jambo, lakini Mungu huwasaidia wale wanaojisaidia. Swala zima la usalama kwa kweli limekuwa lina mapungufu makubwa, na hata juzi tumeshuhudia kuna video ambayo mimi nilikuwa nimeshare mtandaoni inaonyesha tukio la tunaita security breach, katika tukio ambapo Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa akihutubia, lakini pia akajitokeza askari wa usalama barabarani akapita karibu na rais, kitu ambacho kwa kweli kilipaswa hatua kali zichukuliwe dhidi ya waliowezesha kutokea tukio hilo, kwa maana ya kwamba kikosi cha ulinzi wa viongozi, watu wa PSU, wanastahili kuwajibika, kwa sababu laiti yule askari angekuwa na nia kumdhuru Mama Samia angeweza kufanya hivyo, na hii imeshuhudiwa, vyombo vya habari vimeonyesha, video zinaonyesha tukio hilo, lakini huenda pengine wahusika wakachukua hatua stahili kuhusiana na swala hili. Kwa hiyo tukirudi kwenye tukio hili la moto, kuna mambo kadhaa ambayo kama nilivyotanabaisha kwamba kikosi cha uokoaji na kikosi cha zimamoto na uokoaji kilifika, lakini kwa mujibu wa taarifa kilikuwa magari yalikuwa hayana maji, na pia kilichelewa kufika eneo la tukio. Lakini pia kulikuwa na tatizo jingine ambalo nadhani kila mtu aliyekuwa akifuatilia tukio hili atakuwa ameliona. Kulikuwa na idadi kubwa ya watu waliokuwa wamelizunguka soko la Kariakoo wakati linawaka moto. Sasa endapo chanzo cha moto huo labda ni sema kwa bahati mbaya, labda ni bomu au pengine ni gesi, ina maana kwamba athari hazitokuwa tu mali ambazo tayari zimeungua na zimeunguzwa na moto huo, bali pia kunaweza kutokea vifo vingi endapo kutatokea mlipuko. Lakini hili nadhani limeongelewa sana, na haya ni miongoni mwa mambo ambayo baadhi yetu tumekuwa tukiyaangalia kwa mapana zaidi. Naweza nikachomekea hapa swala la katiba mpya. Hivi katiba mpya inawasaidia vipi watu wazembe kama hawa ambao kuna eneo lina hatarisha maisha yao, kuna tishio hili la katika maisha yao, lakini watu wanataka kwenda kushuhudia, kwa sababu watu wanapenda ubuyu, watu wanapenda umbea. Wawe wa kwanza kufanya breaking news, kuonyesha kuwa nilikuwepo katika eneo la tukio, kesho wabadilishe story, wa post kwenye WhatsApp groups na vitu kama hivyo. Unfortunately, hii ndio idadi kubwa ya Watanzania. Kwa bahati mbaya, huo ni ukweli mchungu ambao inabidi tufahamishane. Kwa hiyo hata hao jamaa wa zimamoto wamesema kwamba moja ya vitu ambavyo vimewapa wakati mgumu katika kukabiliana na changamoto hiyo ya kuzima moto ni ukweli kwamba eneo hilo limejaa watu. Magari ya zimamoto yalikuwa na yanatafuta njia ya kupita kwa sababu soko limezungukwa na watu na moto unaendelea kuwaka. Sasa kama pengine kuna gesi pale, mitungi ya gesi labda inataka kulipuka, au pengine kuna bomu kwa mfano, labda pengine ni hujuma inayohusiana labda ni tukio la kigaidi or something. Kwa hiyo hili ni swala ambalo nadhani Watanzania tunatakiwa kufunguka macho na kutambua. Vitu vingine havihitaji kufundishwa, ni kufahamu, kuthamini uhai wako. Sasa watu ambao hawawezi kuthamini uhai wao kwenye mazingira kama haya, hawa si watu ambao wanaweza kuelezea habari ya katiba mpya, kwa sababu haiwezi kuwabadilisha kitu chochote. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa changamoto ambazo tunakumbana nazo kama jamii. Sasa kwa upande mwingine, nimepata maoni, nimepata ushauri kutoka kwa watu mbalimbali ambao walikuwa wanaomba kufanya hii tathmini ya awali ya kiintelijensia kuhusiana na tukio hilo. Na tathmini hii ya awali kama nilivyosema ni pamoja na ukweli kwa moto huo ulianza majira ya saa 3:30 usiku. Kikosi cha zimamoto kilichelewa kufika eneo la tukio, na baada ya kufika eneo la tukio taarifa zinaeleza kwamba kulikuwa hawana maji. Na mpaka muda huu ambapo ni zaidi ya saa 7 hapa usiku kwa saa za Uingereza, ni saa 9 huko Tanzania, moto bado unaendelea na kikosi cha zimamoto kinasema kinaendelea kupambana. Lakini changamoto inayokumbana nayo kwa mujibu wa maelezo yaliyopatikana muda huu ni kwamba wanapozima moto inabidi waondoke tena kwenda kujaza maji, na maji inaelekea hayapo hapo karibu. Kwa hiyo wanapoondoka moto unarudi tena upya. Kwa hiyo wanakuwa kama wanafanya kazi bure. Lakini hili linachangiwa na ukweli kwamba vitendea kazi ni duni, kwa sababu laiti ungekuwa na idadi kubwa ya magari yenye maji, wasingekuwa na haja ya kuondoka mara kwa mara kwenda kujaza maji. Lakini pia laiti miundombinu ingekuwa imara, ina maana soko kubwa kama lile la Kariakoo ambalo linahudumia watu wengi lingekuwa na mfumo unaowezesha kuzima moto pale pale bila hitaji la kwenda kuja magari ya zimamoto kwenda kujaza maji sehemu nyingine. Kwa hiyo haya ni mapungufu ya wazi ya kiusalama. Kwa hiyo hizo ni taarifa ambazo mpaka sasa hivi zinafahamika kuhusiana na swala hilo. Pia kumekuwa na hisia kwamba huenda tukio hilo ni hujuma, na baadhi wanakwenda mbali kusema labda ni hujuma dhidi ya Mama Samia Suluhu Hassan. Nachoweza tu kusema kwamba sasa hivi ni mapema mno kuhitimisha kuhusu hilo. Tunaendelea kukusanya taarifa mbalimbali na nadhani hizo taarifa zitatuongoza katika kupata ukweli wa tukio, ukweli ukoje. Nami jasusi wako nafuatilia swala hili kwa karibu, kwa hiyo nitakuhabarisha zaidi. Miongoni mwa watu ambao tayari wanatajwa na kuhisiwa kwamba huenda wanahusika ni wale waliokuwa viongozi wa soko la Kariakoo ambao tarehe 1 ya mwezi uliopita walisimamishwa kazi na Mama Samia Suluhu Hassan alipofanya ziara ya ghafla katika soko hilo. Kwa hiyo baadhi ya watu wanasema kwamba huenda wao wanaweza kuwa wamehusika na kitu hicho, lakini mie binafsi kwa mtizamo wangu wa awali kabla ya kujua facts, nadhani hizo ni hisia ambazo pengine hazina uzito sana. Na pia hadi muda huu sijaweza kuestablish kwamba kama ni hujuma imefanyika dhidi ya soko la Kariakoo kwa maana ya kumhujumu Mama Samia Suluhu Hassan, bado sijaweza kuunganisha kwa sababu soko la Kariakoo lina uongozi, lakini pia soko la Kariakoo lina pengine kuna mkuu wa mkoa anayehusika, na ndio maana Mheshimiwa Makalla alifika katika eneo la tukio. Lakini ukweli ni kwamba kama mtu anataka kulaumu basi anaweza kutumia. Sintoshangaa kesho wanaharakati wa mtandaoni wakilihusisha tukio hili na wanachoita mapungufu ya Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kumekuwa na jitihada za kumhusisha yeye na kila linalojiri, na wanasema kwamba mtu akiwa na nia ya kukuongelea vibaya hahitaji sababu, anaweza hata akaokoteza sababu. Na kwa hiyo pengine ni mapema mno, na pengine tuwaachie wataalamu, na hii ya wataalamu ni changamoto. Je, tunao wataalamu kufanya tathmini na kutupa majibu sahihi? Hiyo nadhani ni mtihani mkubwa kuhusiana na swala hili. Kwa hiyo hizo ni facts ambazo zimekusanywa mpaka sasa hivi kuhusiana. Lakini kwa haraka haraka pia kuwafahamisha kwamba pia kuna tukio jingine la moto katika lililokumba shule ya At-Taun ya Islamic Girls Second Seminary iko Morogoro, nayo imekumbwa na changamoto ya moto jana usiku. Chanzo pia hakijulikani kama ambavyo kwa soko la Kariakoo. Lakini hili la shule ya Kiislamu linatisha zaidi kwa sababu huu ni muendelezo. Nadhani hii itakuwa ni ajali zaidi ya 5 ya tukio la moto kukumba shule za Kiislamu.
Kwa hiyo hapa mimi nahisi kuna hujuma. Nani anahusika na hujuma hiyo ni vigumu kufahamu. Wakati wa marehemu Magufuli haikufahamika, labda pengine ilipuuziwa, lakini mimi nadhani ni muhimu kuchunguza, kufuatilia kuhusu hili. Basi mimi naomba niishie hapa nikiahidi kuwaletea taarifa zaidi kadri muda unavyokwenda. Asanteni.